Mimi nakula mlo mmoja kwa sababu nikifanya milo mingi maana hapo nitaharibu bajeti.
Nikasema ningekuwa nina miguu, si ningefanya kama hivi, ningekuwa najitahidi tu mwenyewe.
Kadiri watu watakavyosema, mara sijui walemavu hawafai, mara sijui nini, lakini mimi sijawahi kuwanyanyapaa hata siku moja. Navumiliana nao hivyo hivyo, naishi nao mpaka sasa hivi.
Familia ya Mzee Chalula Matias, mkazi wa kata ya Chigongwe, Dodoma, inakabiliwa na changamoto kubwa za maisha baada ya watu wazima wote katika familia hiyo kuwa na ulemavu wa viungo, hali iliyolazimu binti mdogo kubeba jukumu la kuhudumia familia. Familia hiyo ina watu wazima wawili wenye ulemavu pamoja na watoto wadogo watatu, na kwa zaidi ya miaka 7 wamekuwa wakiishi katika hali ngumu ya maisha, ikiwemo kula mlo mmoja kwa siku, jambo linalohatarisha afya na ustawi wa watoto pamoja na walemavu hao. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, familia hiyo imesema mbali na umaskini wamekuwa wakikumbwa pia na unyanyapaa kutoka kwa baadhi ya wanajamii, hali inayowalazimu kufukuzwa katika maeneo wanayoishi au wanapojaribu kutafuta msaada. Kitendo hiki kimeongeza maumivu na machungu katika maisha yao ya kila siku. Licha ya mateso wanayopitia, familia hiyo bado inaendelea kuvumilia kwa matumaini, wakiamini kwamba ipo jamii yenye moyo wa huruma itakayowasikia na kuwasaidia katika mahitaji yao muhimu, ikiwemo chakula, makazi, matibabu na mahitaji mengine ya msingi. Kwa yoyote atakayeguswa kwa hali na mali juu ya familia hii, wanapokea msaada kupitia namba za simu 0678 373 016. Jina litakuja Molen.
Labda ingekuwa tu hata kama mlemavu mmoja ingekuwa vizuri, ningeweza kumsaidia kadiri Mungu atakavyoniongoza. Siwezi kuwanyanyapaa, toka udogo wangu sijawahi kuwanyanyapaa. Kadiri watu watakavyosema, mara sijui walemavu hawafai, mara sijui nini, lakini mimi sijawahi kuwanyanyapaa hata siku moja. Navumiliana nao hivyo hivyo, naishi nao mpaka sasa hivi.
Maji yenyewe kutafuta maji shida. Yaani ndio maisha nilionayo sasa hivi, naishi maisha ya shida sana kwa sababu sina nguvu. Mimi nakula mlo mmoja kwa sababu nikifanya milo mingi maana hapo nitaharibu bajeti. Naharibu bajeti nazoishi, kwa sababu kama bado hauna msaada wote, maana unabidi ujipangie siku ya kula, maana ukisema wewe unakula mara kwa mara itashindikana. Maana mimi nimejipangia miaka na miaka mingi tu, labda miaka napokumbuka miaka 7 zimefika kupanga mlo wa mara moja. Yaani maisha nayoishi ndio yanavyokwenda. Yaani natamani labda nipate labda msaada, labda mtu anisaidie. Sehemu ya kulala ni hapa, hata juzi hapa waliona hapa kuna
wengine wanatunyanyapaa, lakini mwingine utakuta anaongea na wewe, anakuchukua anakubeba na baskeli. Ndio hivyo, changamoto kubwa sana. Na hapa mtoto wangu ndo anaacha tunaishi naye. Hata mvua ikianza kunyesha, haya manyumba hii ndo nyumba yangu. Ikianza kunyesha, ikianza kuvuja, inabidi atoke usiku, ndo maana analia. Mvua inanyesha kubwa, anatoka anaanza kuenda tembe juu ya tembe, anaweka mafuko yasiingie maji nyumbani. Ndio maana najisikia mtoto wangu mpaka nikalia siku ile, nilijisikia uchungu. Nikasema ningekuwa nina miguu, si ningefanya kama hivi, ningekuwa najitahidi tu mwenyewe. Yaani mimi nataka kama nataka kunisaidia, nisaidie kama kujenga nyumba, wananisaidia chakula, ndo changamoto yangu. Na hapa mama katuachia maeneo hapa. Yaani wanataka wanatunyanyapaa, yani watufukuze tuondoke. Waliona kuwa wana roho mbaya.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.